Dira nilishalisemea, kuna kupanda kwa nauli. Ndugu zanguni, tunazo mashine zinazo regulate mambo. Kwa mfano kwa swala la upandaji wa nauli, na tulisikia kama chama ya kwamba wahusika wenye mamlaka husika waliitisha wakapata na maoni ya wadau, wakasema wananchi wamefanya nini? Wameshirikishwa. Nafikiri na nyinyi ndio mliandika habari, si ndio? Wanahabari, mbona kwenye hili tena mnakaa kimya? Mimi nimesoma kwenu. Nyie si ndio mliandika ya kwamba wananchi wameshirikishwa baada ya kumhoji mwenye mamlaka kupandisha nauli, si ndio? Swali langu kwenu wanahabari, mlimhoji? Kama leo mnakuja kukioji chama, yule bwana mlimhoji, wananchi wameshirikishwa kwa kiwango gani? Na kama kweli wananchi wameshirikishwa, je, haya malalamiko yanatoka wapi? Kauli ya chama iko pale pale, maslahi ya wananchi ndio kipaumbele. Na hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu, ziko taratibu za watu kuongeza gharama, sio tu ya nauli, hata vyakula na baadhi ya vitu vingine. Tungewasihi wenye mamlaka husika wazingatie sana maoni ya wananchi wanapofanya maamuzi, kwa kuwa maoni haya ya wananchi ndio msingi wa uhalali wa chama chetu kupata kura kutoka kwao. Ndugu zangu, kuna maswali yanauliza ndugu yangu hapa Malwa, si yuko wapi? Malwa yuko.